104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me
Siku ya 17, Maangaiko msalabani. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso wa shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana, ndugu msikilizaji, sehemu ya kwanza ya mada tuliiita INRI, anwani na kitambulisho cha Yesu akiwa msalabani. Katika sehemu ya pili tuliendelea kuona vituo muhimu vya sanda katika historia ya sanda. Leo tarehe 22 Machi mwaka 2019, siku ya Ijumaa, katika juma la pili la Kwaresma, mada yetu inahusu mahangaiko ya mtu wa sanda msalabani. Tutamuona anavyoendelea kuteseka, kisha tutaliunganisha hilo na tafakari fupi nje ya ukweli wa kiutafiti kuhusu mahangaiko yake msalabani Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mazungumzo ya 17 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuitafakari, kuizungumzia mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, ninanukuu: ninautazama uso ule, na kila mara napoutazama moyo wangu unaniambia ni yeye, ni Bwana. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Papa Paulo wa Sita. Msalaba unatesa vibaya sana. Kifo kinakuja baada ya mahangaiko ya kutisha mno, na mtu wa sanda alihangaika sana. Kwa huruka yake, mahangaiko hayawezi kuchorwa kwenye kitambaa moja kwa moja, ila dalili za mahangaiko hayo tunaweza kuziona kwenye picha kwa kutafsiri matokeo yake. Dalili hizo ni pamoja na tofauti za uelekeo wa damu kutoka kwenye majeraha yale yale mikononi. Kwa kuzingatia tofauti za uelekeo wa damu mikononi, wasanii akiwemo Claudia Bellini wa Italia wanaweza kutoa picha nzuri zinazoonyesha hali tofauti jinsi mtu wa sanda alivyokuwa pale msalabani. Sababu zinazomfanya mtafiti asema kwamba mtu wa sanda alihangaika sana pale msalabani ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, akuwekewa ganzi kabla ya mateso yake. Maumivu kutokana na majeraha bila shaka yalikuwa makali sana. Pili, alihangaishwa na ukosefu wa hewa kila alipolazimika kuning'inia moja kwa moja kwenye mikono. Tatu, Ipo hiyo misumari ambayo kwayo alibanwa msalabani. Ilikuwa inasugua sugua mishipa ya fahamu, yani nerve, kila alipojigeuza, iwe upande wa mikononi au upande wa miguuni. Uchunguzi wa uelekeo wa michirizi mbalimbali wa damu hasa mikononi unaonyesha kwamba wakati yuko msalabani, mtu huyu hakubaki ametulia. Wakati huu alijiegemeza kwenye msumari wa miguuni, na wakati mwingine alining'iniza uzito wake wote wa mwili kwenye misumari ya mikononi. Nyuzi za kijiometria zinathibitisha kwamba damu ilifuata njia tofauti kulingana na tofauti za jinsi mwili ulivyokuwa umekaa msalabani. Kila alipojinyosha kwa kuegemea kwenye msumari wa miguuni, maumivu ya miguuni yalisikika hayavumiliki. Akilegeza mwili kidogo na kuachia mwili wake mzima uning'inie kwenye misumari ya mikononi, hapo tena hali ilizidi kutesa. Hivyo ilibidi msulubiwa achague kati ya hali hizi mbili, ambavyo hakuna njia moja inayoruhusu maumivu pungufu zaidi kwa muda wowote mrefu. Hivyo kwa vile njia zote hazivumiliki, mhukumiwa anapaswa kucheza kati ya uchaguzi wa hali ya kwanza na hali ya pili. Haya yote yanashuhudiwa vizuri kwenye sanda. Sehemu ya pili. Hii ni tafakari nje ya lugha ya kiutafiti. Kwa kuyatambua mahangaiko yanayothibitishwa na sanda, yeyote anayemuona Yesu ndani ya picha hii atakumbuka maneno yaliyoandikwa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo kuhusu kuhangaika kwa Bwana Yesu Kristo pale msalabani. Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunaikuta katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 46. Injili inaendelea kubainisha kwamba baadhi ya watazamaji waliokuwa wamehudhuria walijaribu kumzuia mtu mmoja aliyetaka kumpatia Yesu siki kidogo kwenye mwanzi, wakisema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumuokoa. Hii tunaikuta katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 49. Hivyo hata wao waliweza kushuhudia jinsi alivyokuwa anahangaika. Hii kwa uhakika ni saa ya machungu, ni saa ya mateso, ni saa ya mahangaiko makubwa. Washtaki waliodai damu yake walifurahia kuhangaika kwake. Maneno tuliyonukuu yanaashiria kwamba alijitokeza angalau mtu mmoja miongoni mwa wale waliosimama karibu na msalaba aliyeshikwa na huruma ya ubinadamu, yani utu tu, akataka kutenda tendo la kupunguzia mateso, lakini wenzake wakamzomea. Walitaka kumzuia kama pia wanavyofanyiwa wengi wanaojaribu kuwatetea ndugu zao wanaonyanyaswa na kuonewa. Mara nyingi huruma yao inawatia hatarini. Mahangaiko ya mhanga huyu ni mahangaiko yanayoweza kumfanya rafiki yeyote aliye karibu kuzirai. Na hapo tunaweza kujiuliza, je, mama mtu anaweza kustahimili kuyaona hayo yote yanatokea kwa mtoto wake? Hiki ni kikomo cha mateso na kilele cha uchungu. Yesu aliyapata mateso kama haya yote kwa hiari, ili yote yatimie. Na mama yake alikuwepo. Hapa tunakutana na tukio la uchungu unaoweza kupasua moyo wa yeyote. Inasimuliwa kwamba siku moja mwanafalsafa mmoja aliyeitwa Friedrich Nietzsche, mkana Mungu, Mtu mwenye itikadi kali kabisa ya upinzani wa mambo yote ya imani, aliulizwa na mama yake, "Mwanangu, nimesikia mitaani kwamba umeandika na kusambaza fikra za kipuuzi za kuchochea kueneza itikadi ya ukana Mungu. Ni kweli? Mbona mimi umenificha hayo yote?" Nietzsche alimjibu mama yake akisema, "Mama, sikutaka kukuonyesha, maana nilijua kwamba mambo hayo yangekuumiza sana. Walengwa wa fikira hizi ni wengine, sio wewe mama yangu." Mwisho wa nukuu. Maana yake hata mkana Mungu anajua kwamba uchungu wa mama ni mbaya sana. Mama yake Yesu aliupokea uchungu wa kumuona mwanawe msalabani katika saa yake hiyo mbaya bila hatia yoyote. Mbele ya ukweli huo unaojitokeza katika kuiangalia picha ya sanda ya Torino, nani atauliza swali lolote na ni nani atakayelitolea jibu bora zaidi ya kukaa kimya? Kwa leo nimalizie hivyo. Basi ndugu msikilizaji, nifunge na kusema asante sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwa mwendelezo wa mazungumzo yetu hapo kesho, ambapo tutaelekeza tena jicho letu kwenye fimbo na miiba, zana za kutesea zilizotumika kumtesa mtu wa sanda. Nimalizie pia kwa kutoa mwaliko huu ufuatao. Ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan walivyozoea kuniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asante msikilizaji, tutaonana kesho katika tafakari hii ya sanda takatifu.